Baba wa Taifa alipopachagua hapa kuwa makao makuu, makao makuu mahali popote ni lazima paende na Mungu, kama alivyozungumza Father Kitima. Kama utaniruhusu Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kama tulivyoanza kuchangia kwa ajili ya ukarabati na ujenzi wa kanisa hili na maeneo mengine, kama utaniruhusu, na hili nakuomba sana Mhashamu Baba Askofu, kama utaniruhusu na kama sitakukwaza, basi tutumie siku ya leo pia tuchange angalau tuanze kujenga msikiti wa ndugu zetu Waislamu ambao msikiti wao ni mdogo, nao wako pale kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Na baadhi ya wasaidizi wangu wengine ni Waislamu, na nataka niwatajie mmoja tu. Kuna Alhaji, huyo ameshaenda kuhiji mpaka Maka, lakini ni msaidizi wangu. Ninapoingia humu inabidi lazima aingie kanisani, lakini inapofika siku yake ya kwenda kumtukuza Mungu Mola wake, nimeambiwa kuwa ule msikiti bado haujawa mkubwa mzuri na kadhalika. Katika upendo huo huo wa Kristo, ambayo ndiyo amri kubwa tuliyoachiwa sisi, niwaombe ndugu zangu wa Kristo, tukianzia na wewe Baba Askofu, uniruhusu leo nichukue kikapu, ili kama sitachukua muda wako mwingi, niwaombe ndugu zangu wa Kristo wenzangu tuanze kuchangia, ili hizi fedha tutamwomba Baba Paroko angalau akaziwasilishe kwa shehe kwenye msikiti wetu, na tutajipanga taratibu namna tutakavyoweza kuukarabati. Tukimaliza hivyo, tutaendelea tena kwenye kanisa lingine, kama ni la Anglikana, kama ni la KKT, kama ni la Wasabato, kama ni nini, ili utukufu wa Chamwino katika kumtukuza Mungu ukasimame katika maisha yote. Sasa Baba Askofu, kama unaniruhusu hivyo, naangalia angalia kikapu hapa. Umeniruhusu Baba Askofu? Aha. Asante. Baba Askofu Mkuu amechangia 200,000 kwa ajili ya ujenzi wa msikiti. Mwanze kumiminika kuja hapa. Mimi nachangisha tu ndugu zangu. Alhaji, njoo hapa uchangie. Kama ziko nyumbani wewe sema tu utaleta kiasi gani. Alhaji ataleta 300,000. Father Kitima, nakusubiri wewe. Jamani, mje haraka haraka tu save time. Ni shilingi ngapi? Taja kabisa Baba Askofu. Katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu.
100,000.
100,000 Father Kitima. Hebu sema kidogo baba.
Kristo. Kwa kweli Mheshimiwa Rais tumefahamiana naye siku nyingi sana, mwaka 2001, na kwa sababu ya uchamungu wake alikuwa karibu daima na maaskofu, na nimemfahamu kupitia kwa maaskofu, na hata leo anachokifanya inaonyesha namna gani anawapenda Watanzania. Kama mnavyojua, yeye kuna vitu amevifanya, kama ni yeye ataendelea mwaka huu au mwingine atachukua, lakini mjue kuna vitu vikubwa amevifanya vya kuifanya nchi yetu iende mbele. Pia kuna vitu vingi ambavyo tulikuwa tunaelekea kuvishindwa. Kwa mfano rushwa, kwa Kiingereza tunasema ame crack down corruption.
Ni mfano kwa nchi zote za Afrika, na hii nchi zote zinashangilia, na ukipita kila mahali wanasema tupeni sisi Rais Magufuli aje kwenye nchi yetu. Lakini mengine ni mengi. Sasa mimi ninamwombea, na mlipoona anaombewa hapa sasa hivi wanapita wabunge, madiwani, kila mtu anaenda kanisani kwake, msikitini kwake kuombewa. Kwa hivi mumuombee, na wengine wakija Wakatoliki wanaotaka kuja kwenda Ikulu na wenyewe muombee hapa hapa. Lakini huyu ambaye ni mwanaparokia wenu mumuombee kwa nia yake. Tunasikia ametia nia kwenye chama chake, basi mumuombee, na wengine kwenye vyama vyao muombee, si ndio? Kwa hivi Mheshimiwa, sisi tunakuombea afya njema na nia zako njema ziweze kufanikiwa.
Ametoa 100,000. Muharakishe jamani, mjipange mstari. Najua hela zimo huko huko kwa ajili tukajenge msikiti. Na baba paroko hapa Maparara. Unachangia kiasi gani baba? Amechangia 100,000 kwa ajili ya ujenzi wa msikiti. Asante sana. Ehe. Haya.
Mimi naitwa Dismas Ngusa Samike, ni katibu wa Rais, lakini vile vile ni mmojawapo wale ambao kanzu zilibana na niko kwenye utume wa ndoa. Kwa hiyo nachangia shilingi milioni 1.
Haya. Huyu alikuwa awe padri akahana wito. Ehe. Baba Askofu, labda tunakuibia muda wako baba. Haya.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Mwashusa, ni msaidizi wa Mheshimiwa Rais, na mimi nachangia shilingi 500,000.
Anachangia 500,000. Asante sana. Dr. Ngwale
Naitwa Dr. Ngwale, mimi ni daktari wa rais. Nachangia 500,000.
anachangia 500,000. Huyu ni kutoka KKT. Asante sana Dokta.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Dr. Kisenge, mdogo wake Dr. Ngwale, nachangia 300,000.
Anachangia 300,000 Dr. Kisenge. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Lieutenant Kanali George William Nyisa. Mimi ndio nasimamia ujenzi wa pale Ikulu na pia nasimamia pa ujenzi wa kanisa. Kwa leo naomba nichangie shilingi 500,000. Lakini kwa sasa hivi nitatoa 100,000, nitawasisha 400,000. Kristo.
Huyo Lieutenant Colonel anachangia 500,000, ametanguliza 100,000. Asante sana Lieutenant Colonel, Mungu akujalie sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Joakim Nyingo, muumini wa parokia ya Chamwino. Ninachangia shilingi milioni 1.
Ndugu Nyingo anachangia milioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa msikiti wetu hapa Chamwino.
Kristo. Naitwa Jalak Milinga, nachangia 200,000, naanza na 50,000.
Anachangia miringa 200,000 kwa ajili ya ujenzi wa msikiti.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa mrakibu msaidizi wa polisi Fares Maharage, nachangia 100,000.
Maharage anachangia 100,000. Jina zuri.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi naitwa Johari Mfalamagoa, ni muumini wa hapa, nachangia shilingi 100,000.
Faramagoa anachangia shilingi 100,000.
Tumsifu Yesu.
Waimbaji bado sijawaona mkichangia, na huku mchangia haraka haraka, hata kama ni shilingi 1 ilete tu ikajenge msikiti.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Miraji, nachangia 100,000.
Miraji anachangia 100,000. Asante sana baba.
Tumsifu Yesu Kristo. Ninaitwa Musa Lulandala, ni msaidizi wa Mheshimiwa Rais. Changia 400,000, lakini leo nitaanza na 350,000.
Lulandala anachangia 400,000.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Ali Bujiku. Kwa vile mimi ni mdogo nitachangia 500,000.
Huyu anaitwa Balozi Ali Bujiku anachangia 500,000. Anatanguliza 300,000.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Agustini Masesa, muumini wa Chamwino, nachangia 500,000.
Masesa anachangia 500,000 kwa ajili ya ujenzi wa msikiti.
Tumsifu Yesu Kristo.
Naitwa Lazaro Ndenji, DSO Chamwino, nitawasilisha 500,000.
DSO Chamwino atawasilisha 500,000.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Jotham Mazima, naahidi 200,000 nitaileta kesho.
Mazima anaahidi 200,000. Mwenyekiti, sijakuona ukija hapa kuchangia pamoja na msaidizi wako. Ni mke wako au
Tumsifu Yesu Kristo.
Makamu? Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Deo Ndejembi, ni muumini wa kanisa hili na nitachangia milioni 1 Mheshimiwa Rais.
Hujasema kwamba umeteuliwa kugombea ubunge kwenye jimbo hili.
Na nimeteuliwa kugombea ubunge katika jimbo hili la Chamwino, jimbo lenye neema na baraka za Mungu, kwa maana ndiyo ikulu ya nchi yetu ilipo.
Unachangia ngapi?
Mheshimiwa Rais, nitachangia milioni 1, lakini kwa leo nitatoa 100,000 na nitawasilisha hiyo hela iliyobaki.
Anachangia milioni 1 mbunge wenu.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Wambura Wambura, nitachangia 500,000.
Wambura Wambura anachangia 500,000.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Engineer Deogratias Wambura, nitachangia 500,000.
Engineer Wambura anachangia 500,000. Naomba muwe mnaandika majina huko.
Tumsifu Yesu Kristo.
Nana nani? Mama njoo moja tu moja huko.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Ferdinand Komba, mwenyekiti wa halmashauri ya parokia, nachangia shilingi 100,000 taslimu.
Ferdinand Komba anachangia 100,000 kwa ajili ya ujenzi wa msikiti wa Chamwino.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Helena Kinigwa, makamu mwenyekiti wa halmashauri ya walei parokia. Nitachangia shilingi 50,000, sasa hivi natoa shilingi 10,000.
Asante sana makamu mwenyekiti. Hiyo 10,000 bado hujaitoa sasa.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Amechangia 5,000, elfu ngapi? 50,000, si ndio? Asante sana makamu mwenyekiti.
Naitwa Desmond Haukila, muumini wa hapa, nitachangia 100,000, sasa naanza na 50,000.
Muumini wa hapa anachangia 100,000. Mwakira, si ndio? Haukira. Haya, asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Meja Godwin Mapunda, msimamizi wa operations za ujenzi JKT, nachangia 300,000, hapa natoa 100,000.
Asante sana Meja Mapunda anachangia 300,000. Asante sana.
Kristo.
Tumaini letu.
Naitwa David Msimbe, katibu wa parokia ya Chamwino, nachangia 100,000, kwa sasa natoa 50,000.
Katibu wa hapa ndugu Msimbe. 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 Aha, umechangia ngapi Msimbe? 100,000. Haya, asante sana ndugu Msimbe.
Tumsifu Yesu Kristu. Naitwa Captain Karunga, afisa mahusiano ujenzi Ikulu. Tachangia shilingi 200,000, hapa natoa shilingi 50,000.
Captain anachangia 200,000. Asante sana Karunga. Nashukuru sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Dr. Godfrey Mbabaye, ni muumini wa KKKT na changia shilingi 200,000.
Muumini wa KKKT achangia 200,000 kwa ajili ya ujenzi wa msikiti. Unaitwa nani? Dr. Godfrey. Asante sana Doctor.
Kristu. Naitwa Joyce Fiso, nachangia 100,000, natanguliza 50,000.
Asante sana Joyce anachangia 100,000.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amen.
Naitwa Imelda Kalolo, nitachangia 300,000, natanguliza 100,000.
Imelda Kalolo anachangia 300,000. Asante sana mama. Shukuru sana.
Kristo. Naitwa Deogratias Rutazaa na ahidi mifuko 15 ya simenti nitaitoa kesho.
Asante sana Rutazaa ameahidi mifuko 15 kwa ajili ya ujenzi wa msikiti wa hapa Chamwino. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya halmashauri ya walei Jimbo Kuu la Dodoma tutachangia kamati tendaji 100,000, tutaileta. Lakini mimi binafsi kama katibu msaidizi wa parokia nitachangia 50,000.
Asante sana.
Nitawasilisha.
Asante sana. Kwa hiyo 150,000. Asante sana baba.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Nyangeta Kazimili, nachangia 100,000.
Kasmiri anachangia 100,000. Asante sana mama.
Naitwa Catherine Dahani, katibu wa CCM mstaafu wa mkoa. Na nitatoa 20,000, nachangia naanza 10,000.
Huyu ni mtani wangu Mgogo, katibu mwenye. Asante sana katibu wa UWT.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Maria Sef, nachangia 30,000.
Maria Stefan amechangia 30,000. Asante sana mama, Mungu akubariki kwa ajili ya msikiti. Haya, weka na mtoto amenipa kabisa. Asante sana, Mungu akubariki sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Felician Kapama, ni mwenyekiti wa kamati hii ya ujenzi hapa. Ninachangia shilingi 100,000, ahadi nitaitoa kesho.
Asante sana, anachangia 100,000 kwa ajili ya ujenzi wa msikiti wa Chamwino.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Alhaji Mtarajiwa Isa Michuzi, msaidizi wa rais, nachangia 200,000.
Ndugu Mchuzi anachangia 200,000.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Onesfori Chami, ni mgeni Chamwino na ni mara ya kwanza kusali hapa. Kwa ajili ya jitihada kubwa zilizofanyika hapa, naomba kuchangia shilingi 50,000 keshi.
Anachangia 50,000. Asante sana baba. Waimbaji bado mnaniangusha. Hata kama na shilingi moja ilete tu hapa, ndio baraka yenyewe.
Kwa jina naitwa Neema Anthony, nachangia 100,000.
Neema Anthony amechangia 100,000. Asante sana mama.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Ndahani Chinanga na Ndahani, nitachangia mifuko miwili, nitaileta kesho kutwa ya simenti.
Ndahani anachangia mifuko miwili ya simenti. Asante sana kwa ajili ya ujenzi wa msikiti.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Naitwa Peter Simba, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Chamwino Ikulu, nitachangia 50,000.
Atachangia 50,000. Asante sana mwenyekiti.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Scholastica Rafael, nachangia 20,000.
Asante sana. Scholastica amechangia 20,000 huyu mama. Asante mwanangu, Mungu akubariki sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Beatus Edward Mmelo, nachangia shilingi 5,000.
Amechangia 5,000 mtoto huyu kwa ajili ya ujenzi wa msikiti. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Antonia Mzenga anachangia shilingi 50,000.
Antonia Kizenga anachangia 50,000.
Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naitwa Gerson Msigwa, msemaji wa Mheshimiwa Rais na mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu, nachangia shilingi 500,000.
Amechangia Msigwa shilingi 500,000.
Kristo. Kwa majina naitwa Gaudensia Chinugula kutoka Jumuiya ya Mtakatifu Ana, nachangia shilingi 5,000, natanguliza 2,000, nitaleta 3,000.
Asante sana mama. Mungu akubariki sana agu.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Joseph Charanga, msaidizi wa Rais, nachangia 100,000.
Asante sana, anachangia 100,000 Sahago.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Everius Siridion Ruganuza, nachangia shilingi 10,000.
Ruganuza amechangia shilingi 10,000. Asante sana mwimbaji.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina anaitwa Ekonia Eugene Ngimba, kaimu katibu UVCCM wilaya ya Chamwino, nachangia 20,000.
Anachangia 20,000. Asante sana, Mungu akubariki sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Alphonse Chalahani, nachangia shilingi 5,000.
Anachangia shilingi 3,000 Charahani.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Edita Rutaizi, Bwana changia shilingi 5,000.
Edita amechangia 5,000. Asante sana kwa ajili ya ujenzi wa msikiti.
Tumsifu Yesu Kristo. Rafael Luoga na ahidi 20,000 kwa ajili ya ujenzi wa msikiti.
Luoga na ahidi 20,000 kwa sababu ya msikiti. Namalizia tu baba haraka haraka.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Juma Kengere, nachangia shilingi 100,000.
Kengere anachangia 100,000. Kanali, bado hujatoa hela. Njoo hapa.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa John Chacha, ni muumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Nachangia shilingi 100,000. Ni msaidizi wa rais mpiga picha. Asante.
Chacha anachangia shilingi 100,000.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Kanari Bernard Mlunga, nitatoa mifuko 20 ya simenti.
Kanali atatoa mifuko 20 ya simenti kwa ajili ya ujenzi wa msikiti wa Chamwino.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Dismas Safari John, ni mwenyekiti wa Yohani Mbatizaji. Natoa shilingi 10,000 Mheshimiwa Rais.
Asante sana mwenyekiti, anatoa shilingi 10,000. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Anthony Matthew Mlewa. Mimi nitachangia shilingi 5,000.
Mlewa amechangiwa shilingi 5,000. Hii hapa sasa, ilete sasa, iko wapi? Utaleta. Njoo hapa nikushike mkono mwanangu.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Yusta, nachangia shilingi 10,000.
Yusta anachangia shilingi 10,000. Asante sana Yusta.
Kristo.
Tumaini letu.
Mimi natoa 2,000 mkononi.
Anachangia shilingi 2,000 kwa ajili ya ujenzi wa msikiti. Asante sana mama.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina naitwa Devota Matiasi, na ahidi shilingi 10,000.
Devota Matias anaahidi shilingi 10,000. Asante sana mama.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Feliciana Kapama, naahidi 500.
Analeta 500,000. Asante sana mama, asante sana.
Kristo.
Tumaini letu.
Naitwa Priska Mwamdali, naahidi 10,000, natanguliza 2,000.
Anaahidi 10,000, anatanguliza 2,000. Asante sana baba. Haya Captain, asante.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Captain Masudi, ni engineer, niko Ikulu Ujenzi, nachangia mifuko 10 ya simenti.
Captain Masudi analeta mifuko 10 ya simenti. Asante sana Captain.
Naitwa Sergeant Freddy Marambugi, msimamizi wa ujenzi, tachangia 100,000.
Anachangia 100,000 Sergeant. Asante sana. Asante sana.
Kwa jina naitwa Koplo Mwashuya, naahidi 100,000. Leo natanguliza shilingi 10,000. Ni mtu wa manunuzi.
Asante sana Koplo, 100,000 anatanguliza shilingi 10,000. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Naitwa Otomari Peter, nitachangia 50,000.
Peter anachangia 50,000. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Volunteer Corporal Valence Venance Thomas, nachangia shilingi 10,000.
Anachangia shilingi 10,000. Asante sana volunteer.
Naitwa Serviceman Hamisi, nachangia shilingi 10,000.
Serviceman Hamisi anachangia shilingi 10,000. Asante sana.
Naitwa Serviceman Bayo, natoa shilingi 10,000.
Bayo anatoa shilingi 10,000. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Lecho Edward Mazengo, naahidi shilingi 5,000.
Mazengo anatoa shilingi 5,000. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Bai na naahidi lori 5 ya mchanga kesho.
Analeta lori 5 za mchanga kwenye ujenzi wa msikiti kesho. Asante sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ninachangia, naitwa Paul Kibona, ninachangia 60,000 lakini kwa kwenye dola.
Huyu Kibona anachangia 60,000 ambazo ni dola kwa ajili ya ujenzi wa msikiti. Asante sana Kibona, tumekubona.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Simon John Tupa, nachangia shilingi 5,000.
Tupa amechangia shilingi 5,000.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Selina Kavishe, nachangia shilingi 5,000.
Selina Kavishe amechangia shilingi 5,000. Asante sana mama.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Mary Edward nachangia 2,000.
Mary Edward amechangia 2,000. Asante sana mama.
Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa majina naitwa Esther Chejere, nachangia shilingi 5,000.
Esther Chigera amechangia 5,000. Asante Chejere.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Enata Rutazaa anachangia shilingi 20,000.
Rutazaa amechangia shilingi 20,000. Asante sana mama.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Gladness Stanislaus, naahidi shilingi 5,000.
Huyu anaahidi shilingi 5,000 mtoto wa Stanislaus. Asante mama. Tumalizie na hawa sasa, wengine watachangia siku nyingine.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo.
Tumaini letu.
Kwa majina naitwa Victoria Liamanza, nitachangia mfuko moja wa simenti, nitatoa 5,000 sasa.
Liabanza atachangia mfuko mmoja pamoja na shilingi 5,000. Asante sana mama.
Kristo. Kwa majina naitwa Eliza Lipina, nachangia 10,000.
Amechangia shilingi 10,000. Asante sana mama.
Kristo.
Tumaini letu.
Kwa majina naitwa Thomas Masiko, nachangia shilingi 10,000.
Thomas anachangia shilingi 10,000. Asante sana baba.
Kristo kwa mara nyingine.
Asante sana.
Mheshimiwa Rais, nimetumia ujumbe hapa na mkurugenzi wa halmashauri kwamba atawasilisha milioni 1, lakini mkuu wa wilaya Vumilia Nyamoga atawasilisha 500,000 na meneja wa NMB atawasilisha 200,000.
Asante sana. Kwa hiyo jumla 1,700,000. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Nachangia shilingi 2,000.
Asante sana kwa mchango kwa ajili ya msikiti wetu Chamwino.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Veneranda Machangu nachangia shilingi 10,000.
Machagu amechangia shilingi 10,000. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Agnes Chechere nachangia 2,000.
Agnes amechangia shilingi 2,000, mwimbaji.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Odilia Mnemele nachangia shilingi 10,000.
Memela anachangia shilingi 10,000. Asante sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mary Sanka nachangia shilingi 10,000.
Mary Sanka amechangia shilingi 10,000. Asante mama.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele.
Kwa jina naitwa Franco Mnyang'ali, nachangia shilingi 10,000.
Franco Mnyang'anyi, si ndio? Mnyang'ali amechangia shilingi 10,000. Asante baba.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Ezekiel Pasco, nachangia shilingi 5,000.
Pasco amechangia shilingi 5,000. Asante sana.
Kristo.
Tumaini letu.
Kwa majina naitwa Jennifer Bonaventura, nachangia 12,000, natoa 2,000, 10,000 nitadai.
Bonaventura amechangia 12,000, anatanguliza 2,000.
Kristo. Naitwa Dennis Aidan, nachangia 2,000.
Dennis anachangia shilingi 2,000, mwimbaji. Asante sana baba.
Kristo.
Tumaini letu.
Nachangia 10,000.
Nani jina? Mpiga picha.
Majina naitwa Mteule daraja la pili Juma Kazale, niko Ujenzi Ikulu.
Asante sana. Warrant Officer 2 umechangia shilingi 10,000.
Mheshimiwa Rais samani, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nimepokea ahadi toka kwa Bendera ambaye ni Dasi Rungwe shilingi 200,000, Teddy Mapunda shilingi 500,000, Charles Kichele ambaye ni mkaguzi mkuu na mdhibiti wa hesabu za serikali shilingi 800,000, pamoja na Eusebi Molia huyu anatoka Arusha shilingi 100,000.
Asante sana. Kwa hiyo jumla ngapi hizo?
Jumla ni 1,600,000.
Tunawashukuru sana hao walio wamejuaje kama tunachanga hapa? Wamejuaje?
Mheshimiwa Rais, tukio hili linaonyeshwa live kwenye TV linaonekana, na kwa hiyo wananchi walikuwa bado wanaendelea kutuma message mpaka sasa hivi wanaendelea kutuma message na ahadi mbalimbali tuendelea kuzipokea.
Basi tunawashukuru sana hao wanaotuangalia. Jumla milioni
1,600,000 ndio ahadi nilizopokea.
1,600,000.
Ndio Mheshimiwa.
Wakati wa ujenzi wa kanisa hili Rostam Aziz alituchangia milioni 20. Kama ananisikia huko na kwenye msikiti nako achangie milioni 20. Bwana Yesu asifiwe. Aya.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Naitwa Shabani Isa Mponda, ni muumini katika ule msikiti.
Ndiyo.
Nachangia 100,000 hapo.
Shabani Mponda, muumini katika msikiti huo, amechangia shilingi 100,000. Asante sana baba.
Mheshimiwa Rais, nimepokea simu hapa kutoka kwa mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Mahenge. Amesema yeye anachangia milioni 1.
Asante sana Dr. Mahenge amechangia shilingi milioni 1 kwa ajili ya ujenzi wa msikiti wa Chamwino.
Mimi naitwa Matias Malima Chiloya, nachangia shilingi 5,000.
Matias Cheya amechangia shilingi 500,000. Asante sana baba.
Samahani Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mavunde ambaye alikuwa ni mbunge wa jimbo la Dodoma anachangia shilingi milioni 1.
Anachangia milioni 1 Mheshimiwa Mavunde, asante sana. Mbunge wa Dodoma mjini.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naitwa Emmanuel Mavunde, nachangia shilingi nadhani shilingi 250,000.
Huyo ni Mavunde mwingine naye anachangia 200,000 na ngapi? 250,000. Sasa mimi nilifikiri Baba Askofu tusikuchoshe sana. Aliyekuwa anajumlisha zimefika ngapi?
Zimefika milioni 18 na 21,000.
Zimefika milioni 18 na 21,000, lakini pia kuna mifuko ya simenti na malori ya
Mifuko ya simenti 48 na lori 5 za mchanga.
Asante sana. Tunawashukuru sana wote waliochangia.
Samahani Mheshimiwa Rais, tukijumlisha na za Rostam Aziz zitafika milioni 38 na 21,000.
Ndio. Milioni 38
Na CRDB naambiwa wameichangia milioni 10, kwa hiyo itafika milioni 48. Nsekela yule mkurugenzi mtendaji Majid Nsekela,
na mkurugenzi mtendaji wa CRDB alichangia pia katika ujenzi wa kanisa hili. Kwa hiyo zimefika ngapi?
zitakuwa zimefika 38, zitakuwa zimefika 48 na 21,000.
Milioni 48 na 21,000. Tunawashukuru wote waliochangia. Baba Askofu Mkuu, tunakushukuru kwa ruhusa uliotupa kwa ajili ya kuchangia msikiti wa Chamwino. Huu ni upendo wa pekee. Huu ni upendo wa Watanzania. Tukishamaliza pale tutaingia tena kanisa lingine hata la Wasabato. Tukimaliza tena tunaenda Walutherani, tunamaliza tunaenda Anglikana, ili Chamwino yote izungukwe na mahali pa kuabudia ambapo watakuwa wanamtukuza Mungu na Mungu aonekane kwenye mahali hapa pa makao makuu. Baba Askofu, nakushukuru sana wewe, asante sana. Naomba tumshangilie sana Mhashamu Baba Askofu Mkuu kwa upendo wa pekee aliyouonyesha hapa. Asante sana Baba Askofu. Naomba Baba Askofu nikukabidhi, utajua sasa kama utamkabidhi paroko, ziende zikakabidhiwe kule ili tuwe na kamati hiyo hiyo kwa ajili ya kujenga msikiti wa Chamwino. Asante sana baba.
Naomba nimkabidhi paroko pamoja na ndugu yangu Joakim. Naomba ndugu Joakim uje.